We uganga kanipa nani? Uganga kanipa nani?
Uganga kanipa bibi.
We uganga kanipa nani? Uganga kanipa nani?
Uganga kanipa bibi.
We uganga kanipa bibi, uganga We uganga kanipa bibi, uganga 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 Uganga
kanipa bibi. kanipa bibi. kanipa bibi. kanipa bibi. kanipa bibi. kanipa bibi.
Nisikilizeni wanakijiji, nyinyi mnamuonea huyu kijana. Huyu sio mlengwa. Mlengwa mwenyewe yupo kijiji hiki hiki.
Yuko wapi?
Yupo kule kwake kule. Sasa twendeni huko huko, mtaenda kuyaona yote huko.
Sawa.
Uganga kanikanyani, uganga kanikanyani. Uganga kanipa bibi. Uganga kanipa nani? Uganga kanipa nani?
Uganga kanipa bibi.
Uganga kanipa bibi. Uganga kanipa bibi. Uganga kanipa bibi. Uganga
kanipa bibi.
Uganga kanipa nani? Uganga kanipa nani?
Oya, mwenyekiti. Mbona naona ugeni kwangu siuelewi vipi? Nasema hivi. Hapa mimi nasema mimi nitakuwa mtu mmoja kwanza. Shemeji, usinivunjie simu yangu bwana.
Sikiliza shemeji mimi sawa?
Vipi kuna nini sasa?
Sikiliza sawa. Hebu kwanza naomba utulie sawa? Mganga afanye kazi yake. Kisha utaondoka.
Afanye kazi yake vipi? Mbona sina taarifa?
Mume wangu, naomba unisikilize vizuri. Hili hapa kila sehemu. Umenielewa? Yaani kila sehemu huyu mganga kapita, anaenda anatoa toa. Umeona? Sasa basi mpishe kwanza afanye kazi yake vizuri. Mbona mimi niko pamoja nao? Sisi tunataka kijiji chetu kiendelee, mume wangu. Tunataka kutoa matatizo.
Sikia shemeji sawa?
Usikatae bwana, usinidhalilishe.
Na ukiendelea kuwa mbishi sawa? Wanakijiji wote hawa wataamini kwamba wewe ndio chanzo ya matatizo. Sawa? Naomba utulie mjomba.
Nasema hivi.
Shemeji naomba utulie shemeji, sawa? Kuwa mpole. Kuwa mkali mpishi. Sio mkali shemeji. Kaa kwanza chini hapo.
Kitimtim.
Timla kunyumba kuna watu.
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 Tukitimtim.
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 Timla kunyumba kuna watu.
Akitimtim.
Timla kunyumba kuna watu.
Tukitimtim.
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 Timla kunyumba kuna watu.
Si mnaona? Huyu ndio mbaya wenu niliowaambia katika kijiji hiki.
We mjumbe wewe jamani.
Mjumbe mzima
Aibu.
Una taibu.
Hadi mtoto wako
kila siku Lorenzo Lorenzo na mke wake wamenikalia kooni. Kumbe wao ndio wachawi wakubwa wa kijiji hiki. Leo mmeumbuka sasa mbele za watu.
sana. Wanangu wote kwenda kuwahifadhi kwenye kibanda kama hichi.
Kwa hiyo ukatuma bomu nije nilihifadhi mimi ili mimi nionekane mbaya. Kijiji kizima kinamzungumzia Lorenzo, kumbe wachawi nyinyi.
Shemeji.
Shemeji, yaani usitaki kuniambia kwamba wewe ndo chanzo cha haya matatizo yote hapa kijijini, eh? Yaani mimi najua naishi na mtu mwema, eh? Mcha Mungu, kumbe nakaa na mchawi.
Chawi huyo.
Shemeji, kweli?
Ana nafasi kijijini huyu bwana.
Tunamwachaje jamani mtu kama huyu?
Hafai, hatufai.
Anahifadhi ndugu zetu kama misukule hapa.
Jamani, taratibu, msitumie hasira. Msitumie hasira, taratibu, yataisha tu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana eh?
Ndio.
Hadi mpo wangu umemuua mpo wangu shemeji, kweli?
Mchawi hana alama.
Ama kweli sitaki kuamini.
Yaani mimi sina mume kama wewe, nakwambia sina mume kama wewe. Kwa nini? Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unanidhalilisha?
Dada! Dada, dada,
Wacha muue.
Hebu niache.
acha kwanza. Tulia kwanza dadangu, sawa? Sikia.
Wacha
Tulia kwanza dadangu. Hili litaisha, eh? Haina haja ya kupaniki dadangu, tulia. Sawa?
Mwanaume mchawi.
Naelewa, lakini tulia.
Sijaja kuleta malumbano hapa.
Sasa jamani, wapendwa. Tafadhalini sana. Najua mshanisusa samani kuanzia muda, na kila mnaponiletea kesi huwaga natoa maamuzi ambayo sio ya msingi, lakini nimejaribu kuchukua maamuzi magumu. Si mnaelewa eh? Sasa hii picha mnaiona hapa haijaishia hapa tu.
Ndio.
Haijaishia hapa. Nawaomba, nawaomba, nawaomba. Kesho na mapema tukutane pale nyumbani. Tutajua nini ambacho kinachoendelea. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Ganga, asante sana.
Shukrani.
Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa nini uliamua kuwafanya haya na kuteketeza baadhi ya wanakijiji wenzako wasiokuwa na hatia?
Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wanakijiji wenzangu, mimi ningeomba munisamehe kwa yale yaliyotokea.
Kwani ilikuwaje mzee?
Hiyo bwana ilikuwa odi. Odi odi. Haya. Naona umejipumzisha.
Karibu sana.
Aha, sawa. Mimi nimekuja kukugea hongera bwana mdogo. Sawa?
Samahani mzee wangu. Sijajua unanipa hongera ya nini kwa kuwa sikufanya kazi yoyote ile.
Kwa kile ulichonifanyia naamua kukupongeza. Hongera sana. Kijana kama wewe unizunguke mimi mtu mzima na ni mzawa katika kijiji hiki. Narudia tena, nakupa hongera.
Ila mzee wangu samahani, bado unazidi kuniweka njia panda kwa sababu najua mimi na wewe tulikuwa ni wagombea tu.
Na sidhani kwamba mimi nimekuja kukatili kura yako ama kuto kuchaguliwa wewe, kwa sababu wanakijiji ndio ambao wanaochagua yupo kiongozi bora ama yupo sio kiongozi bora. Na sio kwamba wote sio bora, hapana, bali yani ni mabadiliko tu mzee wangu.
Kwa akili ulioifanya wewe unafahamu, ila isipokuwa lengo langu kuja kukugea hongera, endelea na mwenyekiti wako, lakini elewa huo mwenyekiti utakutokea puani. Sawa? Nimemaliza, kwa heri. Vipi mke wangu? Mbona na kufuli hapa, ulitoka ni?
Mwenzangu nimetoka nimeenda kuchukua chikichi huko na Maria.
Mke wangu, yaliyonitokea leo siamini macho yangu wala akili yangu.
Nini tena?
Mtoto mdogo yule anizidi mimi akili. Eti leo achukue kura katika kijiji hiki, mimi nikose kura? Mimi ni mzao wa hapa.
Mume wangu umekosa kura.
Ndio maana yake,
Mbona mazito hivi mume wangu? Na ubusara huo ulikopo nao hapa kijijini na mzawa ni wewe, ukakosea kula akapata yule mtoto mdogo.
ndicho kinachonishangaa.
Si mtoto yule jamani, ananyoa kiduku yule.
Ndio maana yake.
Ya mimi nimekaa mwenyewe najua mume wangu unakuja na shangwe. Nikuandalie hapa mafuta mawese niapike hapa mume wangu nikupikie. Jamani. Afu mume wangu mimi nahisi kutakuwa na kitu. Yule sio bure. Yule mjanja mjanja kakuzunguka. Yule sio bure yule.
Mimi nakubali unaosema mke wangu, lakini atambue kwamba amemkopesha kibwengo taa, wakati ule ni asili yake kuwaka. Nitamuonyesha katika kijiji hiki kama mimi ni nani.
Yaani mume wangu nakwambia na umuonyeshe haswa mpaka akome, ajue kabisa kama wewe ndo mzao hapa kijijini. Na wewe ndo umemkaribisha hapa. Tatu makaribisha wazazi wake jamani.
Nipe funguo basi niende kwanza nikapumzike ndani kwanza, maana hata sina akili moja wala nini hapa.
Funguo mume wangu yani hapa mpaka nitoe midude hapa. Nisubirie basi pale labda ni nani hapa? Huyu Maria.
Mimi nimekuja, nadhani kwamba ulinitengenezea kwamba mimi niende kwenye uchaguzi nipate ushindi, lakini yule kijana ameshinda yeye, ina maana mimi nimeanguka. Kwa hiyo sasa nilichokuwa naomba unifanyie mambo ili mradi tu yule kijana yule katika utawala wake asitawale kivivi tu, apate na matatizo mengine yote.
Hilo ondoa shaka. Hilo ondoa shaka, umeshafika kwa mkulungu hapa. Sasa nakupa dawa hii.
Ndio.
Unaiona hiyo dawa hii? Nenda pale kwenye mti pale. Utaichimbia hii. Kishaichimbia mambo yatakuwa safi. Na unapoenda
Naam.
hakikisha usisalimie na mtu yote njiani na usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma masharti yameisha hayo.
Sawa sawa mheshimiwa. Nashukuru sana.
Sasa unaweza kwenda.
Sana.
Mwadya mwalenda, mwadya mwalenda, manyoni manyoni.
Na hivyo ndio ilivyokuwa.
Jamani, wanakijiji wenzangu, naomba mnisikilize jamani, sawa? Nisikilizeni jamani, sawa? Jamani tulieni jamani.
Wanakijiji wenzangu, nawaomba tulieni, sawa? Kila mwanadamu ana mapungufu na kila mwanadamu lazima akosee. Na kama Mungu anaweza kusamehe, kwa nini wewe binadamu usiweze kumsamehe? Hapa cha msingi tunaomba tumsikilize mwenyekiti ndo atoe hukumu ya huyu mzee na sio kurumbana. Mwenyekiti, tunakusikiliza.
We mzee, kwa kuokoa maisha yako, kwa kuokoa maisha yako na kuomba usiku wa leo sikuhitaji katika kijiji hiki.
Bora ondoke tu.
Kweli kabisa.
Wewe bora ufanyaje hapa? Ondoka tu. Ondoka. Ondoka tukutaki bwana.
Yaani tukiwa watu wasikia kinyaa hapa.
Nao.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatekeleza hilo unaloniambia, lakini nazidi kusisitiza kwamba naomba kwa lililotokea munisamehe sana, kwani ni lingine namuomba samani hata mke wangu, kwa sababu nilimkosea mke wangu.
Mwanaume una haya wewe. Yaani hata ujisikii vibaya kwa hicho unakiongea, unaongea tu kirahisi rahisi. Eh? Kwa tabia yako uliyoifanya hapa. Kwangu mimi upokee msamaha. Ni hivi. Laiti kama ningelijua mimi mapema. Ningelijua mimi mapema we mwanaume. Mimi nishakutilia sumu wewe.
Kama vipi wewe nenda tu mzee.
Hilo.
Mzee wewe nenda.
Mtu mzima ovyo.
Nenda.
Kama ulivyoamrishwa kuja kwenye kijiji hiki kuja kuzuru binadamu, na mimi leo nakuamuru rudi kwenye mti mkubwa na kurudisha kabisa na kukutokomeza. Wakuru, mchukueni huyo na kukabidhini katika mikono yenu, asirudi tena. Wakuru kurume na kumoso.